أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء.
Kipindi cha Aljawabul Kafi, jawabu lenye kutosheleza, fursa ya kuuliza maswali mbalimbali ya kidini na kisheria na kujibiwa papo hapo kupitia nambari 0713106805.
Kuna hekima gani Mtume kuruhusiwa kuoa wake tisa nasi tukakatazwa? Karibu sana Sheikh.
Naam, kwanza hii ni ruksa ambayo amepewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tofauti na waumini.
Ndio.
Tunajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waumini wameruhusiwa kuoa zaidi ya mke mmoja, lakini wasizidi wanne, kwa mujibu wa agizo la Mwenyezi Mungu, fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, oweni katika mnaowapenda katika wanawake wawili, watatu hadi wanne.
Sahihi. Sahihi.
Unaona, mkiogopa kufanya uadilifu basi bakini na mmoja, wewe ni mmoja tu.
Sahihi. Ndio.
Kwa hiyo sisi Waislamu kwa ujumla tumeruhusiwa kuoa hadi wake wanne. Huko nyuma manabii waliopita wameoa wake wengi, sheria za nyuma zimeruhusu bila idadi, lakini Uislamu umedhibiti kadri utakavooa basi mwisho wanne.
Ndio. Wanne.
Lakini sasa ukiangalia sera ya Bwana Mtume, Mtume mpaka anafariki kaacha wake tisa.
Sahihi.
Je, amekwenda kinyume na maagizo ya Mwenyezi Mungu?
Hapana.
Kwa nini yeye kiongozi iwe yeye amekwenda kinyume? Inaweza ikamjia mtu ushawishi mara moja, itakuwaje kiongozi anatakiwa mfano vipi?
Fikra hizo. Sahihi.
Hapana, kwani yule aliyeamrisha Waislamu waoe zaidi ya mke mmoja mpaka wanne, ndio yeye pia alimruhusu mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuoa wake anaotaka, kuoa wake anaotaka.
Sahihi.
Na ushahidi ni aya katika Suratul Ahzabi, ya ayuha nabii inna ahlalna laka azwajaka ila akhir al-aya.
Ndio.
Yani hakika sisi tumekuhalalishia wewe kuwaoa wake zako wale ambao utawapa mahari yao, tumekuruhusu ufanye hivyo.
Ndio.
Halafu wama malakat aymanuhum, na wale ambao unawamiliki mikono yako ya kulia. Wanachuoni wanafasiri maana kumiliki ni wale waliopatikana mateka katika vita baina ya Uislamu, ma malakat yaminuka, wale ambao umewapata wewe kwa njia ngawira au kwa njia ya kuwateka vitani.
Sahihi. Ndio.
Halafu mimma afa Allah, katika yale ambao umeyapata katika vita. Unaona haya alaika. Halafu wabanati ammik, na mabinti wa ami zako umeruhusiwa kuoa. Halafu vile vile mabinti wa mati zako, mashangazi yako umeruhusiwa kuoa.
Sahihi.
Halafu na mabinti wa khalati zako, wajomba zako. Halafu vile vile banati khalatika, mama yako mdogo mkubwa, umeruhusiwa kumuoa, ameambiwa Mtume. Unaona? Na wale ambao ni wale ambao umehama pamoja nawe kutoka Maka kuja Madina.
Madina.
Halafu mwisho akamwambia wamraatu mu'minatun, na mwanamke yeyote ambaye ni mu'mini, wahabat nafsa binafsiha, yule ambaye amejitolea nafsi yake wewe umuoe, kaja akakuaridhia, ya Rasulullah, nioe mimi, pia umeruhusiwa kumuoa.
Sahihi. Ndio.
Tena basi wanachuoni nasema unaweza ukamuoa bila mahari, ruksa maalumu hiyo kaitoa Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndio. Sahihi.
Unaona, ikiwa mtume atataka basi aoe. Mwisho akamwambia khalisatan laka min duni almu'minin, hii ni special kwako wewe kinyume cha waumini wengine. Kwa hiyo hii ni ruksa maalum. Sasa kuna watu wasiokuwa Waislamu, maadui wa dini hii, wanatumia hii kuwa mtume kaoa wake wengi kuonyesha kwamba yeye alikuwa mzinifu.
Tapewa yeye.
Mwenyezi Mungu aepushe na shari za watu hawa, na kumsema kwa ubaya alikuwa ni womanizer, penda wanawake, si nini na nini.
Amin.
Lakini jama Nasoro, mtu kama kweli ana tabia ya uzinzi atakwenda kuchukua wanawake kwa lugha za vijana siku hizi wanaita scrap.
Hapana.
Hao watatafuta ndogo ndogo.
Maana waliokuwa wengi wazee wazee.
Atakwenda kutafuta ndogo ndogo. Sasa mtume wote hawa waliooa, aliyekuwa binti ambaye ni wa umri mdogo bikra alikuwa mama yetu Aisha radhiallahu anha.
Sahihi.
Na amewaoa wote hawa katika kuwastiri, ni wanawake ambao wamefelewa, wengine wameachwa muda mrefu kama mama Khadija radhiallahu anha.
Sahihi.
Unaona, aliolewa, aliona wanaume wawili, kaachika, kamuoa yeye. Na wanawake wengine wengi kina Ummu Salama walifelewa na ume zao. Unaona?
Ndio.
Wengine waliachwa na wanawake akawaoa yeye. Na yote hiyo wanachuoni wanasema katika hikma, yeye kama ni kiongozi wa da'wa na ndio kwanza anatengeneza jamii ya Kiislamu, ni lazima atengeneze mashemeji wakwe sehemu mbalimbali, makabila.
Yalinganie vizuri sasa.
Unaona? Kila mahala kajiwekea sasa base. Kabila fulani ameoa fulani, fulani fulani kaoa fulani, mpaka mwanamke wa Kiyahudi kamoa.
Sahihi.
Hii ni hikma. Kwa hiyo ni ruksa maalumu hii.
Ambayo kapewa.
Na yeye sasa maadamu kapewa hivi, ni kwamba na huyu aliyetupa sisi wanne ndio yeye huyu alimpa yeye ruksa hii.
Sahihi.
Kwa hiyo sasa kuna kitu wanachuoni wanasema khususiyati nabii sallallahu alaihi wasallam, mambo maalum aliyopewa mtume ambayo sisi hatunayo.
Hatujapewa.
Katika hayo ni hili hapa. Wabillahi tawfiq.
Kipindi kinakuwa hewani mubashara kupitia Radio IHSAAN FM 102.1 na kupitia akaunti ya Facebook ya Uislamu Kitabu na Sunna kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku. Insha Allah tutakuwa naye Sheikh Salim Abdurrahim Barahiyan. Usikose kusubscribe kwenye YouTube yetu ya IHSAAN TV uyapate maswali mbalimbali ya kipindi hiki insha Allah.
كفاك أن تخرج من دنيا الورى